Ya vile unavyotaka kuwa, vile unavyowaza kuwa. Jifunze kuatamia lile jambo ambalo unalo moyoni mwako, kwenye ufahamu wako, mpaka watu waone matokeo. Kabla matokeo hayajaja, nyamaza. Kuna wachawi, kuna waharibu maono, kuna destiny killers wanaoua hatima za watu. Hawapendi mafanikio, hawapendi uinuliwe, hawapendi uone fursa. Kile Mungu anachosema na wewe, nyamaza nacho mpaka wakati wake utakapofika wa kukiweka wazi. Mwingine anakuwa tu na mawazo, nataka kufuga sungura, kila kipita hee, yani ngoja tu mwezi ujao, mabanda nimeshaanza, watayapiga moto. Kwa nini huna utulivu? Mwambie mwenzako uwe na utulivu. Yusufu anaona mambo ya baadaye yanamjilia, baraka zinakuja, mambo mazuri Mungu amemwandalia yanakuja, halafu akaanza kuyasema. Vita kubwa tulionayo ni midomo yetu. Changamoto nyingi tulizonazo ni matumizi ya vinywa vyetu. Unanena nini juu ya wengine? Unanena nini na wengine? Unawaambia watu nini? Tulia na jambo lako mpaka litakapokuwa wakati umefika wa kuliweka wazi. Viherehere hivi, tarara tarara nyingi zimeharibu sana maono na mipango na hatima za watu wengi. Hata kama una biashara unataka kuanzisha, una jambo unataka kulifanya, muombe Mungu akusaidie kuwa mtulivu na uatamie mipango yako mpaka itakapofikia wakati wake.